JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
E bana, mambo vipi? Ni JPS TV Online, kwa pamoja tukupashe. Leo ni muda mzuri sana hapa nyumbani kwetu, ni majira ya saa 5 asubuhi. E bana, tumepata nafasi kubwa sana ya kupiga story na moja kati ya wanadada wazuri hapa nyumbani kwetu waimba gospel. E bana, ukiniona mimi umeona mobu nzima JPS TV Online. Nyuma ya kamera niko na Kevin Soweto Mtumbadi, e bana, familia. Tuendelee moja kwa moja directly kwenye maswali, tutaanza, atajitambulisha na kila kitu. E bana, vipi?
Poa.
Unajisikiaje hapa?
Najisikia furaha sana kwa sababu nipo location.
Okay, first of all tumekukuta location leo. Tumebahatika kukuta, unaweza kutuambia nini location ya leo? Tuelekeze kidogo.
Mimi nipo location kwa sababu ya maandalizi ya wimbo wangu wa mimi na Yvette Kembo, na
Okay, kwa hapo hapo Yvette Kembo, niambie ilikuwa vipi mpaka kupata connection ya kuimba naye?
ni kwa sababu sisi ni watu ambao tunafanyia kazi upande mmoja, kwa sio vigumu sana kupata connection na Yvette Kembo.
Unaamini hivyo yani kwa kufanya kazi upande mmoja kupata kazi na mtu inakuwa sio shida?
Inakuwa sio shida, yes. Alafu kwa sisi wana gospel sote tunamtumikia Mungu.
Okay, tuongelee hiyo ngoma hiyo hapo uliofanya na Yvette bana. Nahisi itakuwa ni chupa kali kwa maana kwa unavyofanya na Yvette anavyofanya itakuwa ni vizuri. Tuambie ni vipi mliandaa maandalizi nini na nini mpaka location leo? Ila sijamuona hapa Yvette mwenyewe ulimuongelea location ni vipi?
Sisi tuliandaa maandalizi na Yvette Kembo na tusha shoot, yani leo tunakuja kumalizia tu. Kwa sababu kuna teki zimoja zilionekana za kwangu zilikuwa ndogo.
Okay.
Ndio ikabidi nije niongezee, lakini yeye tushamalizana naye.
Shamaliza.
Yes.
Kwa nini hajafanya ushirikiano mpaka mwisho wa ngoma?
Amna, yeye teki zake zilitosha na za kwangu ndio zikawa ndogo, ikabidi mimi nije nimalizie. Yaani yeye angekuja hapa tena za kwake zingezidi kuwa nyingi.
Okay, chupa kali mwanangu, tuelekeze ni vipi? Naamini itakuwa ni kali kweli, kwa maana kwa ushirikiano wenu mtakuwa mmeua.
Naamini huu wimbo ni mkali kama watu watapokea vizuri. Kwa upande wangu mimi nauona uko poa kabisa.
Umekubali 100%.
Na ukubali.
Tutegemee kutoka lini?
Wimbo unatoka leo.
Unatoka leo. Saa ngapi? Tuwe makini sana.
Sasa ndo bado sijajua, lakini mimi najua tu utatoka leo.
Na hapakuwa labda migogoro kabla ya kwa maana ulivyosema kabla hapo ilikuwa ni mkiwa nafanya kazi kwenye rika moja, yani tuseme kwa muondoko mmoja, inakuwa so shida sana kupata collab. Ni vipi kwa mikakati ya kufanya kazi, mmepatana vipi kwa upande wa management yani?
Management yangu kuhusiana na Yvette Kembo kwa upande wangu.
Yani kwenye kukutana naye ilikuwa ni vipi? Management yako mpaka waje kukubali kufanya naye kazi.
Kwanza kwa manager yoyote yule, waga anataka msanii wake wanafanya collab na watu wengi wengi kwa sababu ya kumpush kwenda mbele.
Alomshirikisha ni nani kati yenu?
Ni management ndo aliniambia nimtafute.
Yaani alomshirikisha mwenzake nani kati yenu?
Mimi ndo nimemshirikisha.
Okay, tulitegemea tuone watu wa gospel umepiga hatua kubwa sana, na kwa hili hapa ulivyoongea kabla nafikiri itakuwa ni uzito kweli. Eh bana, niambie kitu kimoja niguse kwa hapo. Hivi unaona kwa nini kwa hapa nyumbani kwetu watu wa gospel wako chini sana?
Ya gospel ya hapa nyumbani ilikuwa chini kwa sababu tulikuwa hatujaungana, ila kwa sasa naamini kila kitu kitakuwa poa kwa sababu nauona umoja wa watu wa gospel.
Tumetegemea kila siku kuona matukio ya waigizaji, wasanii wa Bongo Flava, watu wa gospel mbali sana, mko nyuma. Niambie.
Pamoja na Mungu tutafikia kwa sababu hivi ambavyo tushaungana tutakuwa poa.
Okay, chupa kali hilo ulisema masaa ya kuliachia ujui. Si eti?
Yes, lakini naweza nikatabiri mida ya saa 3 kwa sababu ndio huwaga nazoea kuposti nyimbo zangu.
Saa 3 usiku.
Yes.
Ngoma yako ya ngapi unafanya?
Hii ni kama ya 6 hivi.
6.
Yes.
Ngapi ziko out?
4.
4. Okay, basi sawa. Eh bana, tumeripoti ilikuwa ni JPS TV Online, kwa pamoja tukupashe. Mtangazaji wako ni Tommy Official. Nyuma ya kamera niko na mwenyewe Kevin Soweto. Eh bana, endelea kutufuatilia ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, kutufollow kwenye kurasa zote kama Instagram, TikTok, Facebook pamoja na Twitter. Boom, here we go.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.